Serikali haiendi kuhakikishia wananchi mawasiliano ya uhakika, nafuu na salama. Na haya tumeainisha kwenye hoja saba ambazo nitawasilisha hapa kwa siku ya leo. Hoja saba za ACT Wazalendo kuhusu utekelezaji wa bajeti ya miaka iliyopita na mpango wa bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya mwaka 2024/25. Hoja ya kwanza, kupanda kwa gharama za huduma ya mitandao. Hapa naongelea internet pamoja na meseji. Wote ni mashahidi. Gharama zinazidi kupanda siku hadi siku, na maisha ya Mtanzania wa hali ya chini kabisa bado ni yale yale, lakini tunashangaa kuna upandishaji wa kiholela wa gharama za vifurushi, na nitatoa mifano iliyokuwa wazi kwenye hili. Kwa muda mrefu kumekuwepo malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu gharama za vifurushi na data. Mambo ambayo wananchi wamekuwa wakilalamika ni mojawapo kubadilika mara kwa mara kwa vifurushi vya data na muda wa maongezi. Leo utaambiwa 500, shilingi 500 unapata dakika 300 mathalan, lakini kesho ama wiki ijayo ama mwezi ujao kifurushi kimebadilika. Nani hasa anaamua kifurushi kiwe hivi, kibadilike, kwa muda gani kinabadilika? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeainisha ni changamoto kwa wananchi, na sijaona sehemu yoyote ambapo waziri amelizungumzia hili. Vifurushi vya data kuisha bila mtumiaji kufanya matumizi yoyote yale. Hili limekuwa, mimi mwenyewe pia ni mwathirika. Unaambiwa umenunua bando la wiki, lakini ndani ya siku moja bando limeisha. Utaambiwa kuna application umefungua inatumia data. Hii imekaaje? Umenunua bando la mwezi la 30,000, 35,000, halifiki hata wiki mbili, ndani ya wiki limeisha. Na matumizi yako utazima kila kitu kule kwenye data, labda utumie WhatsApp tu peke yake, lakini bado bando linaisha. Jambo la tatu, kuisha kwa data tofauti na matumizi. Lakini jambo la nne, kupanda kwa kasi kwa gharama za vifurushi vya data ama kupunjwa kwa vifurushi vyenyewe vya data na muda wa maongezi. Yote hii ni wanataka kujitengenezea faida. Itakumbuka wananchi walianza kulalamika gharama kubwa za huduma za mitandao mwishoni mwa mwaka 2020. Hili jambo halijaanza leo wala jana, ni takriban miaka 4 sasa tunapiga kelele swala la vifurushi, swala la data. Sasa hivi tunajua internet sio kitu tu cha luxury ama kitu cha mtu kujiburudisha, hapana. Tumeshuhudia hapa kwenye tatizo la internet lililotokea wiki iliyopita, wiki hii, mwanzoni wiki hii, kwamba ni kitu muhimu kama ambavyo tuna umuhimu wa kupata chakula na maji safi na salama, basi internet vile vile ni kitu muhimu, lakini serikali hailizingatii hili. Na mathalan gharama za vifurushi kwa sasa hivi GB moja inanunuliwa kati ya shilingi 2500 mpaka 3000, na kasi ya kuisha kwake ni kubwa zaidi. Yaani hii GB moja mtu anayonunua kwa siku inaweza hata akatumia ndani ya lisali moja ikaisha. Ndio hapa tulipokuwa tunazungumzia kwa juu, matumizi hayaeleweki. Takwimu zinaonyesha mtandao wa Facebook umetumia GB milioni 49.99 kwa kipindi cha robo muhula tu. Hayo ni matumizi makubwa sana. Serikali ina wajibu wa kuratibu na kusimamia huduma za mawasiliano ya simu na internet, zikiwemo viwango vya uwekezaji, ubora na viwango vya huduma, gharama za huduma na uzalishaji na usambazaji pamoja na upatikanaji. Lakini tunashangazwa kuona serikali mara zote imekuwa ikitoa hoja za utetezi kwa watoa huduma badala ya kuwatetea wananchi. Hili jambo linasikitisha sana, kuhusu malalamiko ya wananchi badala ya kushughulikia changamoto zao. Takwimu zinaonyesha kwa matumizi ya huduma ya internet yanakuwa siku hadi siku. Hadi kufikia mwezi April mwaka 2025 mwaka jana, 2023 mwaka jana, watumiaji wa huduma ya internet nchini wamefikia milioni 33.1, ongezeko la asilimia 10.7 kutoka mwaka 2022. Kwa hiyo sijui takwimu za mwaka huu zitasemaje, mwaka jana kwa mwaka huu. Tunaona kama mwaka 2023 kwenda 24 tumeongezeka kwa asilimia 10. Vipi sasa hivi? Katika mazingira ambayo sekta hii inakuwa kwa kasi hii bila kuratibu na kusimamia vizuri viwango vya huduma na gharama zake, ni kuruhusu wananchi kunyonywa na kupitia mateso makubwa sana. Kwa hiyo hili naomba Mheshimiwa Waziri aende akalifanyie kazi. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kufanya marekebisho ya kanuni zinazosimamia vifurushi vya dakika za kupiga, mitandao, hapa tunazungumzia internet na meseji, ili kushusha gharama.
Pia kuongeza ushirikishwaji wa wananchi ili kuwezesha kudhibiti uholela wa kampuni hizo kupandisha gharama vile wapendavyo na vile watakavyo. Pili, serikali ianze mchakato wa kutengeneza upya sera ya taifa ya mawasiliano kwa kuwashirikisha kikamilifu watoa huduma, watumia huduma ambao ni wananchi, wataalamu wa masuala ya kimtandao na wadau wengine. Lakini tatu, tunaitaka serikali kuhakikisha inatoa huduma ya data bure maeneo yote ya umma kama vile hospitali, shuleni, vyuoni, maofisini na maeneo ya masoko, na tunajua hili linawezekana. Nne, serikali ipunguze gharama za kikodi katika miundombinu ili mtumiaji apate nafuu katika kupata huduma. Mathalan, kwa sasa gharama za kampuni kuunganisha mkongo kupitia pembezoni mwa barabara ni dola za Kimarekani 1,000, na sasa hivi dola imepanda, sio 2500, ni 2800. Kwa hiyo hiyo ni milioni 2.8, milioni 2 na laki 8 kwa kilomita moja tu hiyo. Hoja ya pili, ukosefu wa uhakika wa huduma za mawasiliano na mtandao wa simu vijijini. Tatizo la upatikanaji wa mawasiliano ya simu, internet na masheni na redio limekuwa likirudisha maendeleo ya maeneo ya vijijini na baadhi ya miji. Kwa mujibu wa taarifa za uchambuzi wa wizara wa mwaka 2023 ambao umetumika katika bajeti hii ya mwaka 2024/25 ni kuwa asilimia 69 ya ardhi ya Tanzania, geographical coverage, imefikiwa na huduma za mawasiliano ya simu ya kiganjani. Uchambuzi wa wizara wa mwaka 2022, tukirudi nyuma, nao ilikuwa ni asilimia 69. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kuwa katika swala hili la hakuna ongezeko lolote, ongezeko ni asilimia 0. Sasa hapa kama nchi tunaelekea wapi? Lakini vile vile mawasiliano ya simu na internet, mtandao, takwimu zinaonyesha wananchi asilimia 31 hawapati huduma ya mtandao wa simu. Pia kuna zaidi ya vijiji 2212 vyenye changamoto ya mawasiliano nchini mpaka kufikia Aprili mwaka 2024. Ni vijiji 600 tu na 16 ndio vilifikiwa na huduma ya mawasiliano na kujengewa minara. Na tumeona kwenye bajeti ameomba hela kwenda kujenga minara, lakini bado kasi ya ujengaji wa minara ni ndogo na hairidhishi. Katika mwaka wa fedha 2023/24 ni minara 112 tu ndio imewashwa katika minara 758 iliyojengwa kwenye kata 731. Minara hii ndio inajengwa sasa hivi. Inaumiza kuona bado kuna vijiji nchini havina kabisa mawasiliano ya simu katika karne hii ya 21. Kwa upande wa upatikanaji wa huduma ya internet ndio imekuwa changamoto kubwa zaidi vijijini. Ikiwa kuna vijiji havijafikiwa na huduma ya kawaida tu ya simu kwenye kupiga na kupokea na kupata message, vipi hali ilivyo kwenye masuala mazima ya internet? Maana yake ni kwamba hakuna kabisa internet. Kwa sababu tunaongelea kwamba vijiji havina mawasiliano ya kawaida tu ya kupiga simu mpaka mtu aende akapande juu ya mti. Tena labda mtu akatafute kilima vile vile kuna maeneo. Au mtu atoke pale na bodaboda aende kijiji kingine ndio mtandao unapatikana. Kwa hiyo ni swala la aibu sana kwamba kuna vijiji havina mawasiliano ya kawaida wala havina internet mpaka sasa hivi. Kwa upande wa upatikanaji wa internet, hayo maeneo ya vijijini wakifikiwa inafika kwenye 2G ama 3G, na sasa hivi watu tuko kwenye 4G na 5G. Kwa maana yake internet ni mbaya sana. Lakini tukio la kutokupatikana kwa mitandao nchini, wote ni mashahidi na wote tumepitia hii changamoto. Wiki iliyopita nchini kulitokea tatizo kubwa la kukosa huduma za mtandao wa internet na simu za kimataifa, hii inamaanisha international voice, kulikosababishwa na kukatika kwa nyaya za mawasiliano baharini, hizi marine cables kama ambavyo tuliambiwa. Tatizo hili limeibua hoja kuhusu uhuru wa nchi kiusalama na hatari za utegemezi wa kampuni binafsi kunavyoweza kutikisa uwezo na uhuru wa nchi. Nchini hayapati kabisa huduma za matangazo ya redio ya TBC au televisheni. Kuna wilaya 9 hazina usikivu wa uhakika wa redio kama vile Kilosa, Longido, Simanjiro, Wanging'ombe, Mbogwe, Kishapu, Madaba, Mpimbwe, Itigi, na usikivu katika wilaya 29 ni wa kusuasua. Tatizo hili ni kubwa zaidi kwa maeneo ya mipakani na mara nyingi wanasikiliza redio za nchi jirani. Inasikitisha, katika miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu wapo wananchi ambao wameachwa nyuma kiasi cha kutokuwa na uwezo wa kupata habari aidha ya simu, redio ama television. ACT Wazalendo tunatoa rai kwa serikali katika mwaka huu wa miaka na miaka ijayo ihakikishe mfumo wa mawasiliano kwa wote, hii inazungumzia UCSAF, unatengewa fedha za kutosha ili kuimarisha mtandao wa mawasiliano nchini. Pili, kufuatiwa na kukatika kwa nyaya za baharini, tunaitaka serikali Kuwekeza kwenye njia mbadala ya satellite na kuwekeza katika tafiti za anga ili tujitegemee kimtandao kwa ajili ya usalama wa taifa. Tatu, serikali isimamie kampuni za kutoa huduma za mtandao kutoa fidia kwa watumiaji kwa muda ambao shughuli zao zilisimama kutokana na tatizo la mtandao. Hoja ya tatu, sheria kandamizi zinatishia uhuru wa habari nchini. Tangu uhuru wa haki ya kupata taarifa na uhuru wa habari umekuwa unatolewa kwa hisani ya dola, serikali imekuwa ikitunga sheria za habari zinazozuia uhuru wa habari na haki ya kupata taarifa. Sheria hizi ni kama vile sheria ya magazeti ya mwaka 1976, sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1977, sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, sheria ya makosa ya kimtandao Cybercrime Act ya mwaka 2015 na sheria ya takwimu ya mwaka 2015. Katika miaka 7 iliyopita, Tanzania imetunga sheria kadhaa zinazozuia uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na zinazokazia ukali wa sheria zilizopo ambazo ni vikwazo katika kuhabarisha wananchi. Sheria ya kupata habari ya mwaka 2016, kanuni ya maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2018, sheria za makosa ya kimtandao Cybercrime Act ya mwaka 2015, kanuni za jumla za 2016 na sheria ya takwimu ya 2015 pamoja na marekebisho yaliyofanywa kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2018. Kwa pamoja, sheria hizi zinajinaisha uandishi wa habari za kina na za uchunguzi na zinakazia ukali wa sheria zilizopo ambazo ni vikwazo katika kuhabarisha wananchi. Tumeona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha mabadiliko ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 sura ya 229, lakini wadau wameilalamikia mno. Mambo kadhaa katika mchakato wa mabadiliko hayo kama vile mtindo uliotumika kuwasilisha mabadiliko hayo ambayo ni mabadiliko ya sheria mbalimbali. Hii inaitwa Written Law Miscellaneous Amendments, jambo ambalo limefanya mswada huo kama jambo la jumla na si jambo la mahususi linalohitaji mjadala mkubwa na maafikiano ya wadau. Jambo jingine ni lugha inayotumika na mchakato wa mabadiliko uliofichwa na kufanywa wasiri. Sehemu kubwa ya wadau walishindwa kushiriki hivyo na kwa sehemu kubwa mabadiliko hayo bado yanaminya uhuru wa habari nchini. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kufuta sheria zote kandamizi na zinazopora uhuru wa vyombo vya habari na kutengeneza sheria mpya na kushirikiana na wadau zinazolenga kuleta uhuru na weledi na ukuaji katika sekta ya habari. Pili, tunaendelea kutoa wito kwa serikali kusimamia uanzishwaji wa Baraza Huru la Habari nchini ili kulinda na kutetea haki na maslahi ya wanahabari, na tunajua hili linawezekana. Hoja ya nne, wizi wa simu, utapeli wa kimtandao na simu za kilaghai ndani ya nchi. Sehemu kubwa ya maisha wa Tanzania hasa wa mjini wamekuwa wakitumia simu katika kufanya biashara za mtandaoni, kuagiza mizigo kutoka nje ya nchi, kufanya miamala, kupata huduma mbalimbali zikiwemo za serikali kupitia mfumo wa huduma za kidigitali. Lakini malalamiko yamekuwa makubwa sana. Watu wanapoenda kupeleka kesi zao za wizi kupitia mtandao, bado serikali inasuasua kwenye kuwachukulia hatua hawa watu. Yaani bado hakuna uwajibishwaji kwenye hili. Na ndio maana sasa hivi watu wamekuwa wanaishia kulalamika kwenye mitandao tu, kwa sababu wanaona hata ukipeleka kesi, yani ufuatiliaji ni mdogo. Mtu kaibiwa simu, mambo ya kuitrack ile simu bado ni changamoto. Mtu katapeliwa, kaagiza mzigo Dubai, kaagiza mzigo China, ufuatiliaji bado ni mdogo sana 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 sana. Na tunajua serikali wakiamua kuwafuatilia hawa wezi wanaweza kuwadhibiti. Kumekuwa na malalamiko ya wananchi kuhusu uwajibikaji mdogo wa serikali, kitu ambacho nimekuwa nimekizungumzia hapo. Lakini vile biashara za ulaghai na bandia zimekithiri sana mtandaoni. Mamia ya watu wanatapeliwa kufanya biashara mtandaoni. Wapo watu wanaojifanya ni wafanyabiashara ambao wanaagiza bidhaa kutoka China ama sehemu mbalimbali duniani, ikiwemo Marekani, Dubai, lakini hawafanyi hivyo na mwisho wa siku wanaishia kuwatapeli watu. Lakini je, wanakamatwa? Hapana. Hatujui kitu gani kinaendelea hapa. Serikali inataja takwimu kuwa katika kipindi kinachoishia Aprili mwaka 2024, jumla ya namba tambulishi 95,194 za vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki vilifungiwa baada ya kubainika kuhusika katika vitendo vya udanganyifu, wizi au kupotea. Lakini uhalisia ni kuwa wananchi wengi wanakutwa na matatizo ya kimtandao, lakini jeshi la polisi linashindwa kutumia mifumo kwa haraka Kunusuru dhulma ambazo zinaendelea na upotevu, badala yake inataka kuongeza maumivu kwa wananchi kwa kuwataka walipie gharama za ufuatiliaji. ACT Wazalendo tunaitaka serikali ama wizara husika kushirikiana na wizara na taasisi nyingine kutambua biashara za mtandaoni kisheria ili kupunguza wimbi la utapeli. Pili, TCRA na jeshi la polisi kutenga makosa ya kimtandao ama Cybercrime Unit washirikiane kwa karibu kuharakisha upatikanaji wa watu wanaofanya utapeli mtandaoni na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria haraka iwezekanavyo. Hoja ya tano, kasi ndogo ya kuunganisha mifumo ya TEHAMA katika sekta mbalimbali. Serikali kupitia mfuko wa taifa wa mawasiliano kwa wote USCAF imekuwa na kasi ndogo sana ya kuunganisha huduma za internet katika maeneo ya kuleta huduma mbalimbali za kijamii kama zahanati, vyuo vikuu, maeneo ya wazi yenye watu wengi, masoko, shule na kwenye taasisi mbalimbali za umma. Kasi ndogo ya matumizi ya TEHAMA inatafsiri uelekeo wa serikali kuelekea uchumi wa kidigitali. Maeneo mengi ya umma wakati yanatengeneza mifumo mbalimbali ya malipo kwa njia za mtandao, lakini katika taasisi husika hakuna vifaa vya kutosha vya TEHAMA. Mathalan, serikali kupitia USCAF katika bajeti ya mwaka 2022/23 ilipanga kupeleka vifaa vya TEHAMA katika shule za umma 150, ambapo kila shule ilipangiwa kupelekewa kompyuta tano, printer moja, projekta moja mpaka kufikia April 2024 hakuna shule hata moja imepelekewa vifaa hivyo, na waziri hajaeleza bungeni kwa nini, kitu gani ama kwa nini mpango huu haujatekelezwa na nini kimekwamisha hatua hii. Tanzania kwa mujibu wa sensa ya watu na wakazi ya mwaka 2022 ina jumla ya shule za msingi 19,769, ambapo shule 19,266 zipo Tanzania bara na shule za sekondari zipo 5857. Kati ya hizo sekondari 5592 zipo Tanzania bara na sekondari 265 zipo Zanzibar. Licha ya kutopeleka hata shule moja, waziri ameliambia bunge kuwa watapeleka vifaa vya TEHAMA katika shule 100. Kuunganisha hospitali na tiba mtandao. Kwa mujibu wa taarifa za wizara, ni hospitali tano tu ndio zimeunganishwa na huduma ya tiba mtandao. Hatuoni mpango wa wizara kushirikiana kikamilifu kisekta ili kurahisisha ufungaji na upatikanaji wa huduma, mfano katika ngazi za afya ya msingi ambapo changamoto kubwa ya mfumo wa rekodi za huduma za matibabu EMR na mfumo wa kudhibiti taarifa za afya HMIS. Hatuoni jitihada za kiserikali za ushirikiano kati ya wizara inayoshughulikia na TEHAMA na wizara nyingine. Jambo hili linachelewesha sana maendeleo ya kidigitali hapa nchini. Mpaka sasa miundombinu ya mkongo wa mwisho, last mile optic fiber, haijakamilika kuunganishwa katika haki za jinai, taasisi za ulinzi na usalama, mahakama, TAKUKURU, polisi, magereza, kwenye jeshi la wananchi, usalama na taasisi nyingine za kiserikali. Hiyo ilikuwa ni mifano tu ya taasisi ambazo bado mpaka sasa hivi hazijaunganishwa. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuongeza bajeti ya wizara ili kutekeleza miradi kwa wakati. Pili, waziri aeleze suala la kupeleka vifaa vya TEHAMA kwa shule 151 limekwama wapi, wakati mwaka jana aliliambia bunge zoezi lipo kwenye hatua za manunuzi. Fedha ilitengwa lakini hakuna taarifa ya mwendelezo wa jambo hili. Hoja ya sita, usalama na ulinzi wa taarifa za kimtandao kwa watumiaji. Hoja ya saba, deni sugu la serikali kwa vyombo vya habari. Kwa zaidi ya miaka 7 sasa, serikali na taasisi zake hazijalipa malimbikizo ya madeni inayodaiwa na vyombo vya habari nchini. Mpaka kufikia Aprili mwaka 2024, jumla ya madeni ambayo vyombo vya habari vinadai serikali na taasisi zake ni shilingi bilioni 19, ikijumuisha madeni ya vyombo vya habari binafsi shilingi bilioni 8 na gazeti la serikali la Daily News bilioni 11. Mwaka 2021 Rais Samia Suluhu Hassan aliahidi kuanza kulipa deni hilo kwa kiasi cha shilingi bilioni 6, lakini imepita miaka 3 sasa ahadi hiyo haijatekelezwa. Tumesikia mjadala bungeni na majibu ya waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ndugu Nape kwamba serikali itaanza kulifanyia kazi, lakini commitment iko wapi? Bajeti ni vyanzo muhimu ya kuonesha adhima ya serikali na mpango wa kuvilipa vyombo vya habari. Hakuna shilingi iliyotengwa kupitia bajeti ya mwaka 2024/25 na ndo bajeti imeshapita. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kupitia bajeti kuu kuzingatia madai haya, kutenga angalau asilimia 0.4 ya bajeti kwa ajili ya Wizara ya Habari ili kuweza kulipa madeni haya kwa mkupuo. Hitimisho, namalizia. Katika kuelekea kwenye mabadiliko makubwa ya kidigitali, mchango wa sekta ya habari ni mkubwa sana. Kwa hiyo ipo haja kwa serikali kuwekeza vya kutosha ili kuhakikisha miundombinu ya mawasiliano na TEHAMA inakuwa vizuri ili kuboresha na kuimarisha uchumi wetu. Pia sekta ya habari katika muktadha wa Tanzania inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya udhibiti wa kidola. Sheria na kanuni za taratibu nyingi zilizopo tumerithi maudhui ya kikoloni katika kuitazama sekta ya habari na uhusiano wake na dola. Kwa hiyo sura na sifa za dola na silka za mtawala kwa wakati huo ndio zinaakisi sheria na mwenendo wa vyombo vya habari na tasnia ya habari kwa ujumla. Uelekeo wa namna hii hauleti afya katika jamii ya watu huru na sekta yenyewe. Hivyo basi, sasa ni wakati sahihi wa kufanya mabadiliko ya mifumo ya sheria na kanuni zote zenye sura ya ukandamizaji wa kikaburu ama kikoloni. Asanteni sana, nakaribisha maswali kutoka kwa waandishi. Kwa vyombo vya habari, hela ambayo aliahidi Mheshimiwa Rais ni bilioni 6. Nilisema milioni 6 pale, ni bilioni 6, lakini bado haijalipwa mpaka sasa hivi. Ndio marekebisho ambayo nilikuwa nimeletewa hapa.
KM Online TV.